Jambo, karibu katika Dream Media habari, lakini kwanza ni machache kati ya mengi tuliyokuandalia kwa siku ya leo. Imeelezwa kuwa kuna madhara makubwa kwa wazazi kumsuka na kumtoga masikio mtoto mwenye umri chini ya miaka 16 kwa kuwa ngozi ya mtoto huwa changa bado. Mkutano wa pili wa hali ya hewa wa Afrika umezinduliwa na Abiy Ahmed ambaye ni waziri mkuu wa Ethiopia. Pia amezihimiza nchi washirika kuwekeza barani Afrika, huku akitoa wito kwa viongozi ili waweze kuachana na utoaji matamshi pekee na kujikita katika uchukuaji hatua. Na katika michezo, klabu ya Yanga Sports Club imeendelea na hamasa kuelekea kilele cha siku ya wananchi. Pia wanaendelea na zoezi la uchangiaji wa damu. Taarifa hii ya habari inapatikana kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ, lakini pia tufuatilie kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ. Na sasa ni muda wa kuziangazia kwa kina taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo. Uko nami Brown Tinda. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan amezungumza na wananchi wa Manyoni mkoani Singida, kwani ilikuwa ni ahadi yake kujenga barabara wilayani humo ili kuendelea kukuza biashara katika mkoa wa Singida. Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akizungumza katika kampeni za uchaguzi mkuu kwa chama hicho mkoani Singida ameahidi kukamilisha ujenzi wa daraja la Sanza pamoja na kusema kuwa mkandarasi amepatikana na fedha zinatafutwa ili kazi ya ujenzi ianze mara moja. Fadhili Mgaya ana undani wa taarifa hii.
Aidha, Rais Daktari Samia amesema ameahidi kujenga mradi wa reli ya SGR awamu ya tatu utakaopita kutoka Singida kuelekea Tabora ili kukuza uwekezaji na kuwasaidia vijana kupata ajira pamoja na kukuza uchumi, huku akiahidi kuongeza miradi mbalimbali kama vile umeme, elimu na maji.
Vile vile niseme kuwa mwezi Oktoba 2023 nilifanya ziara ndani ya Manyoni na niliweka jiwe la msingi mradi wa Mkiwa Itigi Noranga wa sehemu ya Noranga Itigi kilomita 25 za barabara, na ujenzi umefikia hatua nzuri. Mgombea ubunge amesema ujenzi uko asilimia 75. Vile vile nataka kuwapa taarifa njema kwamba tumeshampata mkandarasi kwa sehemu ya kuelekea wa Mkiwa kilomita 31. Tuliwaahidi kuwa tungeiendeleza barabara hii kufikia Makongorosi na kuwezesha biashara zaidi kati ya Singida na Mbeya. Hiyo kazi tunakwenda kuifanya na inshallah Mungu akijalia tutaimaliza.
Hata hivyo, Daktari Samia amesema kuwa serikali itahakikisha inatumikia wananchi kwa kuwapatia huduma ya afya kwa wote, ambapo itaandaa mpango wa majaribio ndani ya siku 100 ili kupima utendaji kazi wa bima ya afya kwa wananchi wote. Ikumbukwe kuwa vyama mbalimbali vya siasa nchini Tanzania vimeanza kampeni kuelekea uchaguzi mkuu wa viongozi wa nafasi ya urais, ubunge na udiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Fadhili Mgaya, Dream Media.
Imeelezwa kuwa kuna madhara makubwa kwa wazazi kumsuka na kumtoga masikio mtoto mwenye umri chini ya miaka 16 kwa kuwa ngozi ya mtoto huwa changa. Kwa mujibu wa wataalamu wa afya ni kwamba kitendo cha kumsuka ama kutoga masikio watoto kunaweza kusababisha kansa ama kukomaa kwa ngozi, hivyo wazazi na walezi wameshauriwa kutokufanya hivyo. Flowin Mkinga ana undani wa taarifa hii.
Baadhi ya wazazi kutoka jijini Mbeya wameeleza uelewa wao kuhusu uhusishwaji wa mtoto katika sanaa ya urembo kama vile ususi wa nywele pamoja na utogaji.
Ni kwa mfano yani mtoto ukisuka nywele akiwa mtoto mdogo anapata madhara kichwani.
Wanasemaga ukisuka kichwa kinauma, ngozi inavutika. Kwa mtoto imekaaje?
Ndio hivyo hivyo inavutika.
Umewahi kushuhudia mtu amemsuka mtoto?
Ndio.
Mwingine anasema aliwahi kumsuka mtoto na akafariki. Inawezekana?
Ni kweli. Mtoto ngozi ile inakuwa bado haijafanya haijakaa imara kichwani. Kwa hiyo anamvuta ule utosi unakuwa bado.
Sawa sawa. Labda kwa mfano kama wewe ni mzazi, unaweza ukatoa neno gani?
Sawa.
Kwa sababu hapo unaendelea kuchambua chambua mboga kwa ajili ya vijana.
Unatoa neno gani kama mzazi kwa ajili ya kuimarisha afya ya mtoto?
Ni hatari kwa mtoto, ina madhara, inatakiwa waache kusuka nywele kwa watoto.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Asa Elia Kajange.
Asa
Elia Kajange.
Elia Kajange. Mzee Elia, mimi nina jambo moja limenileta hapa. Kuna wazazi wanawafanyia urembo watoto. Umewahi kushuhudia?
Ndio.
Wewe unafikiri kwa mtazamo wako ile ina faida gani na madhara gani?
Wanatengeneza athari kwa watoto kwa sababu wanachokitengeneza hawajui. Baadaye urembo ule baba anaweza kaishiwa hela, akaishiwa hela au pesa. Anapoishiwa pesa ile ule urembo, mtoto anataka arembwe, sawa, apambwe, awekwe rangi, lakini baadaye itamwathiri mtoto atakapokuwa na tabia ile ataendelea. Na hata ukisema acha urembo, hata kuelewa mzazi mwingine, kwa sababu amezoea yale mazingira. Kwa hiyo kinachotakiwa mtoto asipewe nafasi ya kwenda kumtengeneza mtoto au kumweka urembo mtoto.
Daktari Zuhura ni mhudumu na mtaalamu wa afya kutoka jijini Mbeya. Ameweka wazi kitaalam athari za kumsuka mtoto kama vile kukomaa kwa ngozi pamoja na kupata kansa, kwani ngozi ya mtoto kuanzia mwaka 0 hadi 16 huwa ni changa.
Cha kwanza labda ni faida kama vile urembo, mtoto kumweka awe na muonekano wa mrembo, ila hasara mtoto tunashauri aanze kusuka hata akiwa labda na miaka 2, mtoto umekomaa. Ndio hivyo. Ila kwa maoni yangu ni kwamba wazazi au walezi tunashauri wawaache watoto kuwafanyia hivyo vitu mpaka atakavyokuja kujitambua, afanye mwenyewe kwa hiari na sio kwa lazima.
Miaka 2.5 manake mtoto tayari anakuwa tayari ameshakomaa mtoto au inakadiriwa?
Ni makadirio yangu.
Wengine wananyoa kwa kutumia zile mashine. Mashine zina asili ya kutekenya. Mtoto akiwa mdogo anatakiwa anyolewe kwa kutumia nini kwa usalama wa afya zaidi?
Amnyoe mzazi au mlezi kwa kutumia wembe yeye mwenyewe nyumbani.
Hata hivyo, Daktari Zuhura amewataka wazazi kuepuka kumsuka mtoto na kuwashauri kufanya hivyo pindi mtoto akifikisha angalau umri wa miaka 18 na kuendelea ili kuimarisha afya ya mtoto kwa siku za usoni. Flowin Vitrus, Dream Media.
Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Stephen Wasira amefichua kuwa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Mpina alijaribu kutafuta msaada wa kurudi bungeni kupitia njia zisizo rasmi baada ya kubaini kuwa nafasi yake ya kuchaguliwa tena ilikuwa finyu. Wasira amesema kuwa Mpina ambaye alitumikia jimbo hilo kwa miaka 20, huku akisema aliwasiliana na baadhi ya viongozi wa juu wa CCM akijaribu kutengeneza mazingira ya kurudishwa kugombea ubunge kupitia jimbo hilo licha ya kuonekana kupoteza mvuto wa kisiasa kwa wapiga kura wa Kisesa. Jacqueline Emmanuel ana undani wa taarifa hii.
Wasira amesema kuwa Mpina ambaye alitumika jimbo hilo kwa miaka 20 aliwasiliana na baadhi ya viongozi wa juu wa CCM akijaribu kutengeneza mazingira ya kurudishwa kugombea ubunge kupitia jimbo hilo licha ya kuonekana kupoteza mvuto wa kisiasa kwa wapiga kura wa Kisesa.
Bunge sio kwamba wewe ukiingia mle lazima ukae milele, nimewaambia. Unaingia wengine wanafanya nini? Wanatoka. Sasa nyinyi ndugu zangu wa Kisesa, mlikuwa na mbunge wenu amekaa hapa kwa miaka 20. Sasa miaka 20 sinatosha. Sasa Musa unaingia kesho na wewe ukae 20, tukikutoa tena useme kwani mnanitoa? Kwani tulikwambia utakaa miaka mingapi? Hamna maneno ya kawaida. Na niwaambie watu waliokaa miaka 20 sio mbunge wa Kisesa tu ambaye ameachwa. Ndio. Hamwezi kuwa na wale mnasema bunge jipya, lakini watu ni wale wale wanazeekea muda. Haiwezekani kuwa jipya.
Katika kikao hicho, Wasira aliwataka viongozi na wanachama wa CCM kuweka tofauti zao pembeni na kushikamana kwa lengo la kuhakikisha ushindi wa mgombea wa urais wa CCM Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wagombea wa nafasi za ubunge na udiwani katika mkoa.
Lakini nataka niwaambie, siasa hizi zina mambo. Sasa ndugu yangu Mpina, baada tulipoanza mchakato wa kura za maoni na watu wanachukua mafomu, mimi alinipigia simu na namba, unajua masimu haya ukipiga tu na tarehe na saa zinabaki huko. Akaniambia kule Meatu yeye anataka kuchukua fomu, lakini anafikiri Meatu watamuonea. Wakasema katibu wa Meatu ataninyima nini fomu. Nikamwambia hapana, kila mwanachama wetu akiomba fomu lazima afanye nini? Apewe. Mengine yatoka nayo hayo mengine, lakini fomu lazima apewe. Na mimi nikaelekeza apewe na akapewa. Hii ilikuwa tarehe 27 mwezi wa 6 aliponipigia simu. Na simu yangu ina rekodi huko imo. Akachukua fomu alafu akajaza, alafu akarudisha. Na kila aliyejaza alikuwa anatoa 500,000. Kwa 500,000 nazo alitoa. Maana huwezi kurudisha hivi.
Aidha, kiongozi huyo mkongwe amesisitiza kuwa CCM haitaruhusu siasa za makundi, chuki wala ubinafsi wa kudhoofisha misingi ya chama, huku akiwasisitiza mshikamano, nidhamu na kwamba kila mwanachama anapaswa kuheshimu taratibu na maamuzi ya chama hicho. Jacqueline Emmanuel, Dream Media.
Mtazamaji wa Dream Media, na kukumbusha kuendelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook na X ni Dream FM na Instagram ni Dream FM TZ. Na sasa tuziangazie taarifa za mataifa mbalimbali kama zinavyoletwa kwako na Patrick Linda.
Na katika habari za kimataifa, mkutano wa pili wa hali ya hewa wa Afrika umezinduliwa Addis Ababa nchini Ethiopia, huku viongozi wakitoa wito wa kuachana na utoaji matamshi pekee na kujikita katika uchukuaji wa hatua. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema kuwa mpango wa ubunifu wa kijani wa Ethiopia wa kupanda miti zaidi ya bilioni 48 na kuanzishwa kwa bwawa la Grand Ethiopian Renaissance, mradi ambao unatazamiwa kuzalisha megawati 5,000 za nishati mbadala. Naye Mahmoud Ali Yusuf ambaye ni mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika amesisitiza kuwa katika mkutano wa pili wa hali ya hewa wa Afrika kuwepo usawa katika ufadhili wa kimataifa. Hata hivyo, mkutano huo wa siku tatu utajumuisha sherehe ya upandaji wa miti katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Addis Ababa, ambapo wakuu wa nchi waliahidi umoja wa kujitolea kurejesha mfumo wa ekolojia. Mahakama ya kimataifa ya ICC imewasilisha ushahidi dhidi ya kiongozi wa kundi la waasi wa Lord Resistance Army nchini Uganda, Joseph Kony, bila ya mtuhumiwa kuwepo mahakamani. Kony anaandamwa na mashtaka kadhaa ya uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita, yakiwemo mauaji, ubakaji na utumwa wa kingono, huku akidai kuongoza harakati za kikatili za LRA zilizofanyika kaskazini mwa Uganda kwa miongo kadhaa. Aidha, usikilizaji wa kesi hiyo bila kumkamata Kony ni kama jaribio la kuona ikiwa kesi za aina hii zinaweza kutumika dhidi ya watuhumiwa wengine walioko nje ya mamlaka ya ICC kama vile Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Mahakama inasikiliza kesi hiyo si kwa lengo la kutoa hukumu moja kwa moja, bali ni fursa kwa waendesha mashtaka kuwasilisha ushahidi wao. Kony anawakilishwa na wakili wa utetezi, lakini kwa mujibu wa sheria hawezi kuhukumiwa bila kuwepo mahakamani. Patrick Linda, Dream Media, habari.
Na mtazamaji huyo ni Patrick Linda katika habari za mataifa mbalimbali. Na katika michezo, klabu ya Yanga imeendelea na hamasa kuelekea kilele cha siku ya wananchi, pia wanaendelea na zoezi la uchangiaji wa damu. Huyu hapa Habibu Juma akikuletea mkusanyiko wa habari za michezo.
Msemaji wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe amezungumzia maandalizi kuelekea kilele cha siku ya mwananchi, ambapo amegusia zoezi la uchangiaji damu na kuwaomba wanachama, wadau na mashabiki wa Young Africans kujitokeza kwa wingi ili kukamilisha zoezi hilo. Aidha, msemaji huyo alikuwa ni miongoni mwa raia waliojitokeza kwenye viwanja vya Jangwani ambapo ni makao makuu ya klabu hiyo, bila kusahau viongozi mbalimbali wa klabu hiyo akiwemo makamu rais wa klabu hiyo Arafat Haji ambaye alishiriki katika zoezi hilo la uchangiaji damu. Na pia msemaji amewataka washabiki na wadau wa timu zingine kujitokeza kwa wingi ili kuunga mkono jitihada hizo za kuokoa uhai kwa watu wenye uhitaji.
Mshambuliaji chipukizi Valentino Mashaka amejiunga rasmi na JKT Tanzania akitokea Simba Sports Club kwa mkopo wa mwaka mmoja kuelekea msimu wa 2025-26 na tayari ameanza mazoezi rasmi na kikosi hicho kambini. Valentino mwenye umri wa miaka 18 alisajiliwa na Simba Sports Club mwezi Julai 2024 akitokea Geita Gold kwa mkataba wa miaka miwili baada ya kung'ara katika msimu wa 2023-24 ambapo alifunga mabao 6 na kutoa pasi moja ya goli kabla ya kujiunga na Simba. Safari yake ya soka ilianzia Morogoro kupitia kituo cha Kilombero soka kati ya mwaka 2016 na 18, kisha akafanya majaribio Azam FC ambapo alicheza kati ya mwaka 2018 hadi 2021. Baada ya hapo alipelekwa kwa mkopo Transit Cape mwaka 2021 kabla ya kurejea Azam na kupandishwa kikosi cha wakubwa, ingawa hakupata nafasi ya kudumu. Kimataifa, klabu ya Nottingham Forest ya nchini Uingereza imemtangaza kocha Ange Postecoglou kwa kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho baada ya kuachana na kocha mkuu Nuno Espirito Santos ambaye amehudumu klabuni hapo kwa muda wa miezi 21 pekee. Kocha huyo raia wa Australia mwenye umri wa miaka 60 amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia klabu hiyo. Ikumbuke kocha huyo amejiunga na timu hiyo akitokea klabu ya Tottenham Hotspur ya jijini London ambapo alisaidia timu hiyo kubeba taji la Europa League msimu uliopita baada ya kumfunga Manchester United kwa jumla ya goli 1-0. Hivyo atadumu katika klabu ya Nottingham Forest mpaka mwaka 2027. Mimi ni Hamim Juma, Dream TV.
Na kabla ya kuhitimisha Dream Habari, nikukumbushe tena machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo kwa siku hii ya leo. Imeelezwa kuwa kuna madhara makubwa kwa wazazi kumsuka na kumtoga masikio mtoto mwenye umri chini ya miaka 16 kwa kuwa ngozi ya mtoto huwa changa bado. Mkutano wa pili wa hali ya hewa wa Afrika umezinduliwa na Abiy Ahmed ambaye ni waziri mkuu wa Ethiopia. Pia amezihimiza nchi washirika kuwekeza barani Afrika, huku akitoa wito kwa viongozi ili waweze kuachana na utoaji matamshi pekee na kujikita katika uchukuaji hatua. Na katika michezo, klabu ya Yanga Sports Club imeendelea na hamasa kuelekea kilele cha siku ya wananchi. Pia wanaendelea na zoezi la uchangiaji wa damu. Na huo ndio mwisho wa Dream Media Habari. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii za Facebook ni Dream FM na Instagram na X ni Dream FM TZ na kupitia akaunti yetu ya YouTube ya Dream Media TZ. Kwa heri.